Joseph Mwandoto, nimeokoka na mpenda Yesu. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa kibali ambacho umetupa. Asante kwa neema yako kufikia siku na masaa haya. Niko mbele ya watu wako na nena neno lako. Naomba Bwana unisaidie na pia wao wasaidie Bwana kulisikia na kulielewa neno lako, ili Bwana tupate kulifuata na tupate kufanya yanayokupendeza wewe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu uko pamoja nasi. Nitumie kama chombo kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia fungu la 14 mpaka 22. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 kuanzia kifungu cha 14 mpaka 22. Na neno hili ni malaika alikuwa ananena na kanisa la Laodikia kupitia kwa Yohana. Na basi mstari wa 15 imetangulia kusema kwamba najua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto, ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Hii inamaanisha kwamba sisi sote Mungu anatujua matendo yetu, sisi wote Mungu anatuelewa jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyokaa. Huenda tukajificha kwa wanadamu wenzetu, lakini mbele za Mungu hatuwezi kujificha. Tujue ya kwamba Mungu anajua matendo yetu, hata kama tunajificha wengine labda kanisani ama tunajificha mahali pale ambapo tunapojificha, lakini tujue ya kwamba Mungu anajua matendo yetu. Kwa hivyo Ufunuo wa Yohana ukatangulia kusema kwamba Mungu anajua matendo yako, na hii anamaanisha kwamba akasema ya kwamba hu baridi wala hu moto. Ina maana ya kwamba huyu mtu ama hili kanisa ambalo lilikuwa linaambiwa habari hizi halikuwa katika msimamo. Ilikuwa watu wako kanisani lakini huku wako na mambo yao. Watu wako katika miradi lakini si miradi yenyewe. Kwa hivyo akasema kwamba najua matendo yako, hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Basi inamaanisha kwamba tupate kuwa na msimamo. Hii inamaanisha kwamba mtu akiwa baridi awe baridi kabisa, ama kama ni moto awe moto kabisa, ili apate kueleweka. Kwa sababu ukiwa katika hali ya vuguvugu hakuna mtu atakuelewa ama hakuna mtu atanielewa mimi. Na akasema kwamba tukiwa katika hali ya vuguvugu ama kanisa hilo watu wakizidi kuwa katika hali ya uvuguvugu, basi Mungu atalitapika. Kwa hivyo hili neno limekuja kwetu leo ili tupate kujiangalia na tujielewe mahali tulipo, jinsi tunavyoishi, hali tuliyokuwa nayo na hali tunayoendelea kuwa nayo. Kama tuko katika hali ya uvuguvugu, basi ni heri tutangaze msimamo, kwa sababu wengine tuko kanisani lakini matendo yetu hayafanani na kikanisa, maongezi yetu hayafanani na kikanisa. Hata pia kwa nchi yetu ya Kenya, ikiwa kwamba hatukuwa katika hali ya uvuguvugu, itakuwa kwamba wakati si wa siasa, lakini zitakuwa siasa ndio zinaendelea. Wakati wananchi wanasubiri miradi, wanasubiri labda mambo tofauti, yatakuwa wanaona mambo mengine kando na yale ambayo walikuwa wanatarajia. Kwa hivyo hata taifa la Kenya linatakiwa pia liwe katika hali ya msimamo, lieleweke liko katika hali gani. Kama ni baridi lijulikane ni baridi, ama kama ni moto basi lieleweke ni moto. Wanasiasa vile vile kuna wakati ambao huenda ikafikia ya kwamba wakawa katika hali ya uvuguvugu. Ni wakati wa kutimiza maneno ama malengo yao walioambia wananchi, lakini hayatimii kwa sababu ya uvuguvugu. Basi Mungu anasema kwamba tukiwa katika hali ya uvuguvugu atatukataa. Kanisa likiwa katika hali ya uvuguvugu hakutakuwa na maelewano, hakutakuwa na umoja, Roho wa Mungu hatatawala. Na nchi ikiwa katika hali ya uvuguvugu hakutakuwa na amani. Kila wakati watu watakuwa wanalalamika na kulia kwa sababu uvuguvugu umeingia, basi halieleweki. Tuombe Mungu atusaidie, kwa sababu katika mstari wa 19 inasema kwamba wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Ni wakati wa kujirudia na kujiangalia ya kwamba ni mambo gani ninayoenenda nayo, ni mambo gani ninayoyafanya, ama ni hali ipi ambayo niko nayo. Je, nikiwa na wenzangu wananiona mimi nikiwaje? Huende ikawa labda wao wananiona tofauti na venye mimi ninavyofikiria. Huende ikawa labda nikiwa na wenzangu wananisema mambo tofauti na yale ambayo mimi ninavyofikiria. Kwa hivyo ni heri turudi na tujirudie na tupate kurudi na kutubu kwa Mungu wetu, asije akatukataa, asije akatutapika, asije akakaa mbali na sisi, asije akatuacha. Tumrudie Mungu atuongoze na atusaidie. Mstari wa 21 inasema kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Inamaanisha kwamba tuko katika mashindano. Sisi tukiwa hapa tuko katika mashindano. Hata katika upande wa serikali tukiangalia, kuna upande wa upinzani na kuna upande wa serikali. Pia katika kanisa yuko shetani na yuko Mungu. Kwa hivyo tuko katika hali ya mashindano, lakini yule atakayeshinda basi atakaa pamoja na yeye.
Sisi tukishinda tutafurahia kwa sababu amani itakuwa, tutaishi watu katika upendo na upendo kweli kweli, upendo ambao Kristo anatamani tupate kuishi. Wapendwa, tujirudie, tujiangalie, tujifikirie na tuangalie ni mambo gani tunayofanya. Kama hayampendezi Mungu, basi turudi kwa Mungu, tukatubu, atusamee na tupate kushinda vita hivi vya dunia hii. Mungu atusaidie. Yule atakayeshinda atakaa pamoja nami, ataketi pamoja nami kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Hakuna mtoto ambaye hapendi kuketi na baba yake. Mungu atusaidie na Mungu atusaidie na tupate kujielewa, tuache uvuguvugu. Kama tuko katika hali ya uvuguvugu, tutangaze msimamo. Kila mahali tutakapoenda tutangaze msimamo. Kila mahali tutakapokaa tutangaze msimamo, ili tupate kueleweka ni wapi tulipo na ni wapi tunakoenda. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kusema nasi mchana wa leo. Tusaidie Mungu wa mbinguni tupate kujielewa. Wengine tuko katika hali ya uvuguvugu, hatujielewi tunapaswa kufanya nini kwa wakati upi. Lakini leo Bwana umesema nasi kupitia kwa neno lako. Asante kwa kutukumbusha. Umesema unaturudi sisi utupendao. Asante kwa kutupenda na kuturudia kupitia kwa neno lako. Tusaidie Bwana tupate kuwa watu wa kutangaza msimamo na kueleweka ni mambo gani tunayopaswa kufanya na jinsi tunavyopaswa kuenenda. Tusaidie Bwana kupitia kwa Roho Mtakatifu tupate kueleweka kama tuko baridi ama tuko moto. Tusaidie Bwana tupate kueleweka kama sisi ni waokovu au si waokovu. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu uko pamoja nasi. Naomba neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.